Umezoea kusikia mpaka ukaijua unafika unaadhini. Tuache mazoea. Mtume alitoa maelekezo Bilali afundishwe, na yule Abdullah bin Ummi Maktum naye vile vile akafundishwa. Kwa hiyo wakati wa Mtume wakawa waadhini hawa wawili, Abdullah bin Ummi Maktum na nani na Bilal bin Rabah. Hawa wawili, Bilal anaadhini salatu subuhi ile ya mwanzo ya katikati ya usiku, Abdullah anaadhini ile ya nini ya kuingia kwa muda wa swala, kwa namna walivyofundishwa. Ukienda kwenye miji ya watu wenye elimu, ni marufuku kuadhini bila imamu wa msikiti huo, shekhe wa msikiti huo kukwambia na kuteua wewe uwe muadhini. Usipoadhini wewe, akaadhini mwingine kwa sababu maalum, sio kupeana pande kama jinsi tulivyozoea, bana jamaa yangu bana. Hapana, si utaratibu. Yale maneno ya adhana yana maana kubwa. Mahala tuliposoma sisi kwa Sheikh Abdul Muhsin Kitumba ndipo aliposoma shekhe wake na mzee Mlenda, huyu yuko hapo. Sawa shekhe? Yule shekhe yuko nyumbani kwake, adhuhuri imefika, mwadhini anaadhini. Ukiadhini kinyume na taratibu za sheria, kabla ya ikama anauliza aliyoadhini ni nani? Fulani. Kwanza bwana adhini adhana nyingine. Adhana ifanye nini? Inarudiwa mara ngapi? Ya pili. Tulikuwa na darasa hapa, tulifundishana adhana, tukaelezana babu adhan. Babu, kuna mlango mzima unazungumzia masuala nini ya adhana. Wewe unayadhini, umewahi kufundishwa au unaadhini kwa mazoea? Tuachane na mambo ya mazoea, tuje kwenye kufanya mambo kwa mujibu wa nini? Wa kimaarifa, kiilmu. Adhana ina maana kubwa na mambo mengi katika ibada. Sasa hili neno la Mheshimiwa Mufti mwanzoni nilikuwa silielewi, limesema muda mrefu. Aliposhika tu madaraka akaanza, mimi bana, kwa watu wasanii ile slogan yake sawa, badilika, jitambue, acha nini mazoea. Nikaona ni mambo nini ya kawaida, lakini juzi hiyo akaanza kuzungumza nini maana ya kubadilika, nini maana ya kujitambua, nini maana ya kuacha mazoea. Lile jambo kweli lilitugusa wengi. Mwisho kabisa amesema, nawaagiza mashehe wote wanaitwa mashehe watafute elimu, wasome. Usiridhike na kuitwa shekhe, soma, badilika, soma. Usiposoma una dhima kubwa. Soma na somesha. Usiposomesha, matokeo yake utakuwa unaswalisha watu 200, 1000 ambao hawajui kuswali. Na ipo hadithi nasema kuna baadhi ya watu wanaswali na hali ya kuwa swala zinawalaani. Wanani wanaelaaniwa na swala? Ni wale ambao wanaingia kuswali kwa nini? Kwa mazoea. Hawajui hili linalofanya ni nini, hili linalofanya ni nini. Ndugu zangu, muda bado upo na nafasi bado ipo, walimu wa kusomesha wapo. Panga muda, panga muda. Tulipangia si hapa Jumatatu, Jumatano na Ijumaa baada ya sala magharibi. Hakuna kwenda kupanga meza sokoni wala kufungua duka wala nini, uje upate elimu yako ya dini. Lakini watu wanakimbia. Ndugu yangu, ukikimbia unamkomesha nani? Una jipu limekaa sehemu ya siri. Sisi ni wanaume, una jipu limekaa sehemu ya nini? Ya siri, halijapasuliwa, halijatumbuka, na hakuna jinsi, limekaa mahala ambapo lazima apatikane mtaalamu, vinginevyo utabakia kwenye mwanaume jina tu, mwanaume suruali. Wajibu wake kufanya nini? Si lazima uende hospitali.
Ukifika pale hospitali hapa tukaambia bana, vua nguo tuone dhakari yako ilivyo, utavua? Utavua? Kwa daktari? Kwa daktari utafanya nini? Mwanaume mwenyewe kwa hiari yako utafanya nini? Utashusha suruali, ataiangalia jinsi ilivyo mwanaume mwenzako, aishike shike, afanyie utaratibu kwa kukusaidia. Sasa madaktari wanaitibu viwiliwili, mnawapa heshima na thamani ya kuwa wasiri wenu wa kujua madhaifu yenu, lakini madaktari wa roho zenu na amali zenu za dini mnakuwa wasiri na kutowafikishia madhara yaliyopo katika muamala wenu. Hili jambo liangalieni sana. Kuna aibu gani ndugu yangu kaja bwana, sisi wenyewe hapa nikikaa kaneno fulani kimeshinda, maana sasa fadhili haka neno nakafahamu vipi? Ah, hili si neno fulani. Na yeye akipata mushkili anakuja ananiuliza, nitamuuliza Sheikh Zaidi, ataniuliza, tunaulizana. Mbona nyinyi hamtuulizi? Mbona hamtuulizi? Maana yake ni kwamba akili zetu zimefikia hatua kuzoea mazingira. Tuache kuzoea mazingira haya tunayoyafanya. Hakuna jambo lolote, namalizia kwamba hakuna jambo lolote katika Uislamu linalotakiwa kufanywa kwa mazoea. Kila kitu lazima ufundishwe. Yupo mmoja maswahaba alikuwa anaswali kwa mazoea na ni sahaba wa Mtume. Siku ya siku imekuja akachelewa, kuta jamaa imekwisha, Mtume amekaa anaendesha darsa, yule bwana akaja afika na swali mwanzo mpaka mwisho. Alipokuja akaja kwa Mtume, salamu alaykum warahmatullah, akamwambia wa salamu, rudi ukaswali kwa sababu hujaswali. Yule bwana akarudi tena akaswali. Akaja kumsalimia Mtume, akamwambia bado hujaswali, rudi tena akaswali. Mpaka mara ngapi? Mara tatu. Ya Rasulullah, wallahi sina swala ninayojua tofauti na hii. Ndio kabisa Mtume aanze kufundisha kuanzia mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala. Kina Abubakar walifundishwa. Abubakar mnamjua? Ni sahaba Mtume, mtu wa kwanza kabisa katika wanaume huri waliomwamini Mtume na kuamini nini? Uislamu. Lakini alikuwa anafundishwa. Wewe na sahaba vipi? Kama kina Abubakar, kina Omar na wengine wote walikaa wakasoma. Tuache mazoea. Dini haitaki mazoea. Tubadilike na tujitambue na tuachane na nini? Na mazoea. Hiyo ndio kauli ya Mheshimiwa Mufti. Na kila neno hili ukilifuatilia kwenye hadithi, kwenye aya utafanya nini? Utalikuta. Kayakusanya tu kwa lugha nini? Ya Kiswahili. Badilika, jitambue, wacha mazoea. Kwa hiyo kwa haya machache ni kuombeni ndugu zangu. Hawa watu walikuwa wanadhini hapa msikitini, ilifikia hatua nikawaambia marufuku, hakuna kuadhini mpaka mjue kufanya nini? Kuadhini. Mzee Ale sio bwana? Huyu hapa Mzee Ale, mwenyekiti wa BAKWATA wilaya. Walikuwa wanakaa hapa, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, mmekosea. Wiki mbili kutamka hii adhana kila siku maisha yao wanasikia. Wiki mbili kila kusikiza namna hii bado wiki mbili. Tuache mazoea, tufanye yale ambayo tunapaswa kuyafanya kama Waislamu, na tumuombe sana Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaharibikiwa mambo mengi kutokana na mpango wa kuharibu la Mungu. Mbali na ile inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, wacha hiyo. Hiyo ni kwa upande mwingine kwamba swala kazi yake Mungu ameiandaa na kwamba ili watakase watu kutokana na mambo ya fawahisha na nini na munkar. Lakini ukiswali ukapatia, swala inaomba dua: Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba umhifadhi mja huyu na umtengenezee mambo yake kama alivyoniswali vizuri. Malaika wanaitikia amin, wanapeleka swala yako kwenda kulipwa malipo. Ukiswali vibaya kinyume na taratibu, ile swala inalaani. E Mwenyezi Mungu, nakuomba umuharibie mambo yake huyu bwana kama jinsi alivyoniharibia mimi, alivyoniharibu mimi. Malaika wanachukua swala yako uliyoswali, wanachanachana kama kitambara kile cha deki kilichochoka, Halafu anakupiga nacho wapi? Usoni. Kwa hiyo unaondoka hapa, vipi? Nimetoka kusali adhuhuri, kumbe maskini unatoka unakaa kwenye biashara, badala ya wateja kuja wanakupita kwa sababu ya laana uliyotoka nayo wapi? Msikitini. Utaona ni jambo dogo, lakini lizingatie. Mtume hasemi ya uongo, kasema hayo. Ukiswali vibaya, swala inakulani, malaika wanaichana, wanakupiga nayo usoni. Mtume akasema hivyo. Huenda ndio mambo mengi yafanya nini, yanatuharibikia, tunakosa haiba nyuso zetu kwa sababu ya kuharibu jambo la Mungu. Jambo lingine dogo, Mtume ile anasema imamu usiongoze swala mpaka uhakikishe safu zimenyoka. Upo mlango kabisa, mlango wa kunyosha nini safu katika swala. Istau sufufakum, wanasikia naam. Si misikiti mingine unasikia hivi, hapa huwa hakuna naam hapa. Yaani istau sufufakum maana nyosheni safu zenu na msimame. Mtu anasema kwa Kiarabu, alafu anasema kwa nini kwa Kiswahili, nyosheni safu zenu mlingane, sawa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu haiangalii kwa jicho la rehema safu iliyofanya nini, iliyopinda. La kwanza. Lakini mahala pengine Mtume anasema nyosheni safu zenu, wala takhtalifu, na wala msipindepinde, huyu akawa mbele huyu nyuma, mstari usionekane umekaa kona kona. Fatakhtalifa kulubakum, mkipinda kwenye safu na nafsi zenu zinafanya nini, zinapinda. Watu huu mpango wa bwana huyu na huyu, tuko msikiti mmoja, watu eneo moja, tunasali pamoja, hatuna muamala mzuri, ni kwa sababu ya nini? Ya kupinda kwenye nini? Kwenye safu. Utaona ni vitu vidogo, lakini vina athari kubwa. Tuishie hapa, lakini kifupi ni kwamba tujitambue, tubadilike na tuache nini? Mazoea. Hakuna jambo la Uislamu linalofanywa bila ilmu. Ukikaa kwenye darasa la ilmu, hata kama usio msomaji, si unakuwa mustami, una daraja la kusoma, Utakaa, utasikia lililoelekezwa la sheria, utajua. Tuache tabia hii ndugu zangu ya mpango tulionao, tukawa waungwana sana, tukawa wenyeji sana katika mambo mbalimbali, lakini kwenye jambo la Mungu ambalo halina gharama likasababisha likufanye wewe ujikute unakutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa huna chochote. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie sote tujitambue, tubadilike na tuache mazoea.